Fidelis Andrea Mlungwana. Mida ya saa 7 kasoro nikiwa ndani, sikuwa mbali, nilikuwa huko huko, ila moto unapotokea majirani ndio waliona, ndio wakapiga kelele, ndio kutoka wananchi kuja kutusaidia na kufika hatua kuuzima moto.
Sawa. Jumla ni nyumba ya kupanga ama ni nyumba ya familia moja?
Hii nyumba ni ya familia, walikuwa wanakaa watoto wa kakangu.
Pengine ni mali zipi ambazo zimeathirika
Mali zilizoathirika hapa ni nguo nguo tu na baadhi ya makochi na vyombo vyombo ambavyo tulikuwa tunatunza kama vyombo vya wapangaji ambao walikuwa wameviacha. Vilikuwa tunaandikisha, labda atakuja kuchukua mwenye navyo, kwa sababu mtu anaweza kupanga nyumba akafunga chumba kwa kuta kinamaliza mwaka. Sasa inabidi uende kwenye utaratibu wa serikali za mitaa kwamba jamani, naomba hiki chumba tufungue tu tuhesabu hizi mali. Kwa ndio zilikuwa zinatunzwa hapa ndani.
ni hasara ya kiasi gani labda ambayo mpaka sasa mmepata?
Tathmini yake ni ngumu kueleza kwa sababu ni vitu vya wapangaji kama 4 5 hivi. Sasa kwa sababu ni vitu vilikuwa vya mtu mwingine, mimi natunza tu, ni ngumu kujua thamani ya vile vitu vya mtu huyu huyu huyu.
Na hakuna ambaye ameathirika.
Hakuna aliathirika.
Na pia tunashukuru majirani kwamba walijitokeza na mwenyekiti yuko hapa kwa serikali za mitaa, tunawashukuru kwa ushirikiano wao, maana bila hivyo ingekuwa pengine madhara angekuwa makubwa yakaingia na kwenye nyumba nyingine za wapangaji, vyumba vingine vya wapangaji wengine. Kwa hiyo tunawashukuru kwa ushirikiano, maana ukiangalia kule unaona bati lingeweza kuwa limeshashika, mbao unaona zilishashika moto.
Asante sana.
Kwa hiyo kwa ushirikiano wao kweli ni mzuri. Poleni sana kwa hii changamoto, poleni sana.
Asante. Asante mheshimiwa.
Ila sema kwa sababu watu wa serikali wako hapa na wewe unasema vitu havikuwa vya kwako, labda inabidi waweke taarifa vizuri ili wenye vitu watakapokuja sije mkaanza kuburuzana mahakamani tena. Inabidi taarifa waipate serikalini, itarahisisha mambo mengine kuliko kumwambia vitu vilipotea na nini.
Ni kweli.
Kwa hiyo na kwa sababu mwenyekiti wetu yuko hapa, naamini watazungumza na mtendaji wa mtaa ili mambo yakae kwenye taarifa rasmi.
Asante. Nashukuru mheshimiwa. Asante, barikiwe. Asante, asante. Nashukuru sana. Asante sana.
Haya jamani, asanteni sana. Haya, asante.